Takwimu za dunia, ukisha kuwa na watoto waliozaliwa kwa mwaka ule, watoto waliozaliwa hai kwa mwaka ule. Kwa mfano Tanzania mwaka jana walizaliwa watoto milioni 2, 1% watakuwa na magonjwa ya moyo. Kwa nawaachia nyie mpige hesabu, 1% ya 2 million birth zilizotokea. Kwa watoto wengi wanafariki labda vijijini huko wakiwekewa nani diagnosis tofauti, mwenye pneumonia, mwenye pepo punda, kwa sababu hatuna utaalamu mpaka kwenye level ya vijiji. Kwa hiyo wanakufa kwa magonjwa ya moyo, lakini inayotambulika pale ni la malaria na haya mengine niliyoyataja. Sasa toka taasisi hii imeanzishwa, tumeweza kupunguza wagonjwa wanaokwenda nje ya nchi kwa ajili ya upasuaji kwa 85%. Na ukichukua hesabu zetu mpaka mwisho wa financial year wa mwaka jana, tumeweza kuokoa serikali zaidi ya bilioni 6 kwa wagonjwa hawa kufanyiwa humu ndani. Mwaka jana tuliweza kufanya operation 300, na mwaka 2015 ule tulioanzishwa tuliweza kufanya operation 253, na mwaka huu tumeweka target ya kufanya wagonjwa 400, lakini kuna changamoto zake kuweza kufikia hiyo namba, na kubwa zaidi ni upatikanaji wa vile vifaa vya kufanyia operation, kwa sababu Dr. Godwin hapa ndio anafanya operation zote za watoto. Ndio daktari pekee aliye specialize kufanya operation za watoto wadogo. Anaweza kumfanyia mtoto wa chini kabisa tumemfanyia miezi 2 au moja. Wa chini kabisa tuliwahi kumfanyia humu ndani ni ana umri wa siku 9. Na unaongelea mtoto mwenye kilo 3 au 4. Kwa hiyo ni skills kidogo ziko special. Na 75% ya wagonjwa tunaowafanyia operation humu ndani ni watoto. Sasa sitazungumzia upande wa watu wazima kwa sababu sisi tunafanya kidogo operation zetu tofauti. Sisi hatupasui vifua, tunatumia tundu dogo. Ndio maana sintaweza kuwapa details hizo, lakini mwaka jana tuliweza kufanya wagonjwa 1000 na mwaka huu tunategemea kufanya wagonjwa 1500. Sasa ukati tuna mwaka jana tulikuwa na listi ya watoto ambao wametufikia sisi 511 ambao walikuwa wanasubiri kufanyiwa upasuaji. Sasa utaona hawa watoto au mtu yote mzima angepelekwa India, kila mmoja ni milioni 30. Sasa mnaweza kuona gharama kubwa ambayo serikali ilikuwa inapata. Kwa kifupi tu, kwa mfano wiki iliyopita, wiki ya jana tu, kuanzia Jumatatu ile mpaka tulipomaliza Ijumaa, jumla tulifanya watoto 32. Nusu yake bila kupasua kifua na nusu kwa kupasua kifua. Na tulipoteza watoto wawili katika hao 30. Ni kitu ambacho sisemi ni kizuri, lakini kiko acceptable katika international values, kwa sababu ukiwa na center ambayo inapasua moyo ni kwamba unategemea 13% ya wagonjwa watafariki kwa sababu moja au nyingine, kwa kuchelewa kuja hospitali au kwa sababu zingine zozote. Lakini taasisi yetu tumekuwa na sio bahati, ni uangalifu tu katika kufanya. Kwa upande wa watoto toka tumeanza hapa iko chini ya 4% na kwa watu wazima iko chini ya 7.3%. Kwa operations zimekuwa zikifanywa kwa mafanikio makubwa. Nichukue tu hii nafasi, kama alivyosema Dr. Kuboja, tumejaribu sasa kuanzisha huduma mpya kwamba mama mjamzito anapokuwa na wiki 20 tunaweza tukapima tukagundua kwamba kuna kipimo tunafanya hapa kuweza kugundua kwamba kuna tatizo la moyo mtoto atapata. Inatusaidia sana sisi katika planning sasa kwamba okay, watoto hawa ndo watazaliwa na hawa watakuwa na tatizo la moyo, na Jinsi gani ambavyo tutaweza kupanga hata hiyo operation kabla mtoto hajazaliwa. Kwa mkurugenzi, taasisi iko busy, tunaona wagonjwa kati ya 150 na 200 kila siku. Mwaka jana tuliona wagonjwa zaidi ya 60,000 na uhakika mwaka huu hapa tunafanya operation sio kwa Watanzania tu, tunafanya operation kwa watu wanaotoka Kenya. Ndio hivyo wanasema ni jirani yako muombee njaa. Kenya walivyogoma madaktari ilikuwa furaha kidogo kwetu kwa sababu wagonjwa walikimbilia huku. Kwa hiyo tukaweza kufanya wagonjwa kutoka Kenya, tunafanya wagonjwa kutoka Uganda, tunategemea sasa hivi mgonjwa kutoka Malawi na Zambia, tunafanya wagonjwa wengi kutoka DRC Congo na Komoro. Kwa tumeanza kupata, na dhumuni letu kubwa ni kugeuza ile Apollo badala kuwa India iwe hapa Dar es Salaam. Ni kitu kinachowezekana kabisa.